Malecela aipa tano CCM, apongeza uimara wake na serikali zake kutumikia wananchi, ataka uzalendo zaidi sambamba na utekelezaji wa ilani ya CCM. Hii ni gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako wakiwa wameweka habari hizo mbele. Na kuna nukuu hapa hapa ananukuliwa mzee Malecela anasema wanachama wa CCM wanapaswa kuwa mfano bora wa uzalendo kwa wengine. Hili ni jukumu letu la kihistoria. Yaani hiyo wapi? Yaani tumalize hapa tutakwenda huko.
Eh.
Unaniambia sasa hapo ulipo toa hiyo.
Dira makini, dira makini.
Haya, sawa. Malecela aipa tano CCM, hiyo ni gazeti la Jamvi la Habari. Nimeona mzee Malecela leo magazeti mengi. Gazeti jingine ni Uhuru Vijijini ya Nkubike. Uhuru unasherehekea miaka 63 ya uhuru. Wanasema huu ni wakati wa kuchapa kazi zaidi kuimarisha maendeleo ya nchi yetu. Malecela afunguka uimara wa CCM, serikali kuwatumikia wananchi. Na habari picha inaonekana hapa, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi akizungumza na waziri mkuu mstaafu ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM mstaafu bara mzee John Malecela alipomtembelea nyumbani kwake Upanga jijini Dar es Salaam jana. Na unajua pale kwa Malecela pale Upanga, ukikaa kule kwake ndani nje kunasikia mawimbi ya bahari.
Mm. Mm.
Wow.
Eh.
Kwa Malecela kutoka sasa unaenda kama unaenda Golden Tulip. Ndio weka maneno.
Ya, ni kweli alichokizungumza mzee amekizungumzia kitu makini, lakini tunapaswa hao ambao wamebeba dhamana sasa kutimiza wajibu wao kwa waliowapa dhamana.
Ndio.
Si unanielewa? Hawa waliopewa dhamana na wananchi, na wao wanapaswa kutimiza wajibu wao kwa waliowapa dhamana, kwa maana ya kuwatumikia ipasavyo. Wasije wakaamini kwamba baada ya kupewa dhamana basi wao ndio wamekuwa mabosi na sasa hawana cha kupoteza. Bado wana jukumu zito la kuwatumikia wananchi, kwa sababu wananchi wamewaamini, ndio maana wamewapigia kura kuwaongoza. Kwa wanapaswa kuzingatia hilo, lakini tunarudia pale pale, wasiendane na miemko ya siasa wakabagua wananchi. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Siasa ilisha kwisha. Yaani baada ya uchaguzi kumalizika na wao kutangazwa na kuapishwa, manake hapo siasa imekwisha. Sasa ni wao wanatakiwa kwenda kuwatumikia wananchi bila ya kujali.
Kabisa. Haya Kobiki, tunalipa hapa, tunakuja tumalize na habari ya masuala ya. Umeona jana kuna mtu alikuwa anataka kutekwa.
Bwana we. Hey.
Nikasema jamani, ina maana hao watekaji hawajajulikana bado eti Hilali.
Bado.
Hawajajulikana, ina maana nataka kuniambia hawa wanaotuteka ni kina nani? Maana nimeona habari nyingine hapa, naomba kuna utekaji, hata mimi roho yangu ikaogopa kidogo. Utekaji tena inakuwaje?